Kama ilimkwaza, sisi watu wazima ambao kama tunasema ukiona umemkwaza mwenzio mwambie nilipokukwaza, tuvumiliane, tusiriane, tuiane radhi. Kwa hapa nimekuja kumwambia kuwa Tanasha, na kwanza watu pia nataka wajue mimi na Nasibu hatuna tatizo. Mimi nampenda mno. Ukifungulia gari yangu hapa tu, ukienda kuwasha pale, ukiongeza sauti, nyimbo utakazosikia utasikia ni za PCB, kina Kiba, kina Konde, ndio nyimbo ninazozipenda. Yaani sinaga ule sema tu watu wana interpret vibaya, kisa tu labda naongea kitu fulani. Kwa hiyo nikiongea kitu fulani mtu anaona huyu bwana hampendi, lakini mimi miongoni mwa watu ambao nampenda Diamond, mimi ni mmoja wapo. Diamond alikuwa anakuja THT pale wakati marehemu ndugu ya Jaffa anakuja na rekodi, tunapishana pale THT na Studi Thomas. Nitamchukiaje mtu ambaye amepitia kwenye mikono ya mtu ambaye mimi nimepitia? Haiwezekani. Ila tu kwa sababu huwa anapenda kumkumbusha, kwa sababu anasema kila mtu anamkumbusha mtu anayempenda. Mimi namkumbusha sana Diamond vitu vichache vichache kwa sababu nampenda. Nataka Diamond tukutane wote peponi. Utajisikiaje mimi na yeye tunakutana tena peponi? Lakini nisipomkumbusha, kesho kesho kutwa niko peponi peke yangu au ndugu yangu yuko sehemu nyingine, sitajisikia furaha. Hata Mungu ataniuliza, wewe ulikuwa unampenda Nasibu, ulimkumbusha jambo lolote? Nitasema Mungu nilimkumbusha. Kidogo nitakuwa nimetoa lawama, lakini kikubwa ni niombe familia ya Nasibu, Diamond Platnumz na mkewe. Dhana yangu ya kusema mtoto huyu damu yangu ilikuwa dhana ya kimila na kidesturi kwa sisi wa Tanzania, lakini kama kwa upande wao dhana ile imekwenda ndivyo sivyo, ile dhana imepokelewa kiutofauti. Tuyane radhi, tuyane radhi, tuyane radhi sana. Na nitapenda kuwa, kwa sababu mimi mila yangu naamini kuwa damu ya mtu wa Kigoma na dini yangu inaniaminisha kuwa ni wa kwangu, basi niseme tu kama wewe, kama wao hawataki damu ile ni awe ndugu yangu, basi mimi Nasibu Junior sio ndugu yangu.